Ndio Maarifa na Chama Kude Moses Phiri ameweka kwenye njia ndani kumtafuta Sakho. Sakho anaingia ndani ya boksi. Sakho anatambaa, anatambaa, anaambia mimi ndo Pape Ousmane Sakho, anarejea kwenye kikosi cha Simba na kufunga mchezo huu. Baba Baya kakimbia we, kataka na kuvuta lakini wapi? Sakho kaambia kadedi wa dedi wapi? Kulia mimi naiweka kushoto. Ikaenda kushoto mwa golikipa. Sakho, Chama, Banda weka kwenye njia kule kwa Gadiel Michael, anaitumbukiza ndani kwa Gadiel, gonga kichwa, gol! Kwa mara nyingine tena, kwa mara nyingine tena, Pape Ousmane Sakho nawaambia mbona siwasikii ili tunyunyize pamoja na yeye. Simba amefika ndio nyumbani, chama la kumoyo, anawaambia shangilieni. Banda alimwona Gadiel kule akamupa. Gadiel akasema simupe, muruke mupe, akamupa. Sakho akapiga kichwa cha kuibia kile. Kadedi angefanyaje? Jiweke kwenye mazingira yake, wewe ndio kipa, unafanyaje?
Augustine Okrah, Ihefu ameificha mali, tazama walivyokuwa wengi. Moses Phiri, tunataka muoneshe mlipoificha. Simba wanaitafuta mali. Pape Sakho, wow! Wameipata Simba. Pape Ousmane Sakho, bonge la bao linafungwa hapa. Wow! Wow! Ihefu Sports Club wameificha mali wakiwa wote 11 katika eneo lao. Simba walianza kuisaka, mtatoa utoi, mtatoa mtoi, mali imeficha wapi? Sakho huyo hapo akasema ulinzi mliouweka ni kama wa half tatu tu, ulinzi wa half tatu. Nabisha brother, goalkeeper amedive lakini hakuna kitu. What a goal! Mbali sana ameonyeshwa namna kazi inavyofanyika licha ya kuweka ukuta ama mnyororo mkubwa kabisa. Mwamba Sakho anawanyanyua Simba majukwaani.
Wenyewe vijana wanamuita Boban.
Mwanza yule Suleiman Ibrahim yuko nyumbani.
Yeah.
Sakho! Hii alawe limetandikwa kombora la masafa marefu mno, ni kama kombora la nyuklia hivi. Hizi ndio snapshot ambazo mara chache mno kuzishuhudia. James Samuel,
Namna ambavyo amekaza na kuingia nao kwa nguvu, akampoteza mlinzi mmoja, akaachia shoot ambalo lilijaa kweli kweli kwenye mguu wake. POC Senegal International, Pape Ousmane Sakho.
Ya Pamba wanatipiri ndanda, Neko cross ndani kule sasa, nafasi kwa uzuri sana mna mlango bado Sakho POS, andika kwa herufi kubwa, alichungulia utamu kweli kweli, na utamu ukakolea, likajaa barabara, likajaa sawasawa. Simba wanaandika bao la nne, ni bao la pili katika mchezo wa leo kwa Pape Ousmane Sakho. James Samuel.
Ni mita nyingi mpira ambao ulienda baada ya kazi nzuri, ameteseka la kadha.
Kibu Dennis Prosper amezaliwa upya, lakini pasi yake imekuwa mbovu, wanapoteza. Pape Sakho, Pape Sakho! Hii sasa ndo Simba ya Dubai. Naoni Sakho Dubai kulipa kisasi ni hapa hapa. Wameenda kushangilia kama Mbeya City. Mbeya City wanalipwa kwa shangilia ya kukera, wanakerwa kwa bao zuri. Mashallah, Mrimbwena anafurahia, meno 32 nje. Kibu Dennis amezaliwa upya, amezaliwa Dubai. Kama amekosea akazembea Ng'ondi, akapaka rangi nyeupe, akaambia tulia, tumetoka Dubai, tumepanda ndege kubwa, tumetua Dar es Salaam. Imeachiwa kiki moja, bunduki moja, bomu lile imenyongwa kwa nyonga.
Sakho Senegalese International, what a goal! Goli la kikatili kweli kweli. Chama tena, Mzamiru Yassin napigwa pasi ndefu kumtafuta Shomari Kapombe, anajaribu kuweka cross ndani, kuna weka acrobatic, fantastic goal! Wow! Wow! Pape Ousmane Sakho hajaanza leo kufanya kama haya. Samba Loketo inapigwa, bonge la bao linafungwa hapa. Aliisubiri akaganda kama alivyowahi kufanya Cristiano Ronaldo. Huu ni Sakho. Shomari Kapombe akaweka pasi likadendea. Oh wow! What an acrobatic kick! Pape Sakho, Pape Sakho, Pape Sakho, short but magical. Ayubu.
Mtoa pasi ni yule yule, show me the way, na mmaliziaji kwa staili ile ile ni Pape Ousmane Sakho.
Saido Ntibazonkiza afanikiwa kuweka kwenye umiliki wa Simba mpira ule, weka kwenye njia, Sakho! Pape Ousmane Sakho, Senegalese boy, ni bao ambalo lilikuwa benchi. Wale waliotilia mashaka pengine kwa nini benchi lilimleta kipindi cha pili. Finishing nzuri, pasi safi ikitolewa na Saido Ntibazonkiza. Tunasema imetengenezwa Bujumbura. Robertinho ana celebrate kama anafanya warm up na vijana wake. Peter Banda, Saido Ntibazonkiza anapita katikati yao, Ntibazonkiza ndani ya box, Boko anaingoja, giza cross, weka hilo, Pape Ousmane Sakho. Bao la pili anajifungia, lakini ni bao la tatu kwa Simba. Ndivyo ambavyo anamaliza zile dakika za nyongeza. Walisema lengo lao ni kuwapa burudani mashabiki, ndicho wanakifanya. Asisti nyingine ya pili katika mchezo huu, Saido Ntibazonkiza, asisti 12 sasa, anahusika kwenye mabao 22. No comment. Finishing nzuri ya Pape Ousmane Sakho. Heshima ya Simba iko pale juu.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.